Yeah, hello guys, kwa majina naitwa Esther kama mnavyonifahamu, na hapa niko na kaka yenu Mfariji. Yeah, na kama mnavyotuona hapa mahali hapa tulikuwa tu shooting, hatuna mic wala nini, so tutazungumza tu hivi hivi mtuelewe guys. Na mtaenda kumuuliza kaka yenu maswali mawili matatu kutokana na movie ameionaje na ni changamoto zipi ambazo amekutana nazo kwenye movie. Kwa majina naitwa nani?
Naitwa Mfasto.
Ya, Mfasto kama Mfasto, siku ya leo tunakuona uko location, unafanya nini?
Ya hapa tupo location tuna shoot movie.
Okay. Na hiyo movie inaenda kwa jina gani?
Movie ya kwanza inaitwa True Love Never Ends. Ikimaanisha kwamba upendo wa kweli haufi, yani hauishi like that.
Okay, na movie ya pili?
Hii movie ya pili haijapewa title lakini nafikiri na yenyewe pia ina historia nzuri ya mapenzi, so sijafahamu kama itapewa title gani.
Okay, vizuri sana. So kwa wale ambao wanasema kwamba Sweden kuna ugumu wa kuigiza na mambo mengine, hiyo wewe unaweza ukawaambiaje labda?
Kiukweli upande wa Sweden kuna changamoto hiyo, na kubwa sana ni hii ambayo ipo ya watu kuwa umbali sana. So unakuta mi naishi hapa, mwingine anakoishi ni mpaka masaa kadhaa. Like tukilinganisha mfano mimi na wewe, naweza ikachukua mfano masaa 7, sababu mi naishi Göteborg, nje kidogo ya Göteborg, and then wewe unaishi Linköping. So inachukua umbali, kuna umbali fulani ambao hauruhusu sisi kukutana mara kwa mara. Hiyo ndo changamoto kuu.
Okay, vizuri sana. So kwa upande wa ma director, mashuta au inakaaje hapa Sweden?
Hapa Sweden sidhani kama kuna madirector ambao wanafahamika moja kwa moja, lakini kila watu wanajaribu kufanya kile ambacho ni bora kwao. So kwa upande wetu tunachanganya idea tu sisi kwa sisi, lakini hakuna kwamba labda tuna mtu ambaye ni special kwa ajili ya direction like vitu kama na hivyo.
Okay, vizuri sana. So kwa wale ambao wanadhani labda vitu vyenu havitoki kwa ubora zaidi, una lipi la kuambia?
Mm. Naweza kusema kwamba watu wanajifunza kupitia makosa, na kama vitu vyetu havifanyiki kwa ubora zaidi, mi sijawahi kukutana na comment kama na hizo, lakini kama inatokea basi tutajaribu kuboresha kadri siku zinavyokwenda.
Okay, na ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi zako wewe, kama kwenye kushoot au kwenye kuedit na mambo mengine, au kuna mtu ambao unashirikisha kwa kuedit?
Editing nafanya mwenyewe, changamoto ambayo ipo ni like unakuta sisi ni waanza mwaka and then unakuta kuna clip nyingi sana ambazo zimerudiliwa baada ya mtu labda kukosea kitu fulani, unampa maelekezo, inabidi tena urudilie, unachukua clip zinakuwa nyingi sana. And then ili upate ile clip ambayo ni bora ambayo utaiweka nafasi, unakuta labda ni changamoto kuipata. Ukiweka hiyo unakuta umeshai edit lakini kule mwisho kumbe haikukuwa hii, inabidi uiondoe uanzie mwanzo kuchukua nyingine. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zipo kwenye editing.
Okay, vizuri sana. So hii movie imekuchukua muda gani? Labda hiyo ya kwanza imekuchukua muda gani kwa idea, kukusanya idea zako au idea za movie and kwa kushoot imechukua muda gani?
Ukweli ni kwamba haijachukua muda mrefu sana na idea sio za kwangu peke yangu. Tumechanganya idea tofauti tofauti and then tulipoanza kushoot nafikiri ilichukua kama siku 2 and then haikukuwa siku 2 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ilikuwa tu ni mida ya jioni jioni, unakuta tukiangalia hapa jua limetulia kidogo, tunaanza kurecord and then tunakutana na changamoto baadhi zinatubidi labda tusubiri muda mwingine and then ikatuchukua kama siku 2 hivi and then editing ikaanza mpaka sasa hivi imeshakamilika na ipo YouTube kwenye account ya MBL Online TV.
Okay, so hapa tulipo Sweden, nadhani kama ulivyosema kwamba kuna changamoto za maproducer, watu kama nao washika kamera nini.
Mhm.
Sasa ukikutana na mtu ambaye labda anajua kushika kamera vizuri lakini anahitaji kulipwa, upo tayari kumlipa kwa sababu ya kusaidia hizo kazi, au unaweza ukampoteza na kukubali kufanya yako ambayo unajua wewe kwa sababu ya kutokutoa hela?
Ukweli ni kwamba mimi sijajiweza kivile kusema kwamba nimlipe mtu, labda tusaidiane kwa namna moja au nyingine, na pia itategemea nitakutana naye wakati gani. Kama ni wakati huu bado sijawa na uwezo wa kumlipa mtu ili anishikie kamera afanye vitu kama na hivyo. Ndio maana najaribu peke yangu kufanya baadhi ya vitu kwa sababu ya kuepuka hizo gharama.
Lakini ikitokea labda hapo mbeleni kila kitu kimekuwa sawa, basi haina shida, basi naweza kumlipa kama itabidi.
Okay, tofauti na movie, una idea gani ambazo unaenda nazo ili kuweza kuipush account yako?
Like tofauti na movie kuna ma interview and then kuna matukio mengi sana. Unajua YouTube channel ambayo tunayo ya MBL Online TV inaposti matukio tofauti tofauti. Mojawapo ni hizi movie tunazofanya, zingine ni interview na zingine ni labda matukio kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mambo ni mengi sana na watu wazidi kusapoti akaunti yetu ya YouTube ili tuweze kukua kadri siku zinavyokwenda.
Okay, vizuri sana. So kwa wale ambao umesema kwamba hujawahi kukutana na comment mbaya au maneno mabaya kwenye kazi zako za movie. So ukikutana nayo utawajibu nini labda?
Nafikiri comment huwa ni kwa ajili ya, ina maana kila mtu anatoa maoni yake, yani hii ni maoni. Kwa hiyo kila mtu anatoa kwa mtazamo wake anavyoona kile kitu. Kinaweza kuwa ni kitu kizuri, mwingine ana mtazamo wake. Unajua hata kanisani kwenye mahubiri, pastor anaweza akahubiri hivi, huyu akaelewa hiki na mwingine akaelewa tofauti. Kwa hiyo kizuri nikikutana na comment kama na hizo, nafikiri zitanikaza, zitanipa nguvu ya kufanya kitu kwa ubora zaidi and haiwezi kunivunja moyo.
Okay, vizuri sana. So watu wengi wamelalamika kwamba MBL TV imekaa kimya kwa muda mrefu. Hiyo ilitokana na nini labda?
Hiyo ilitokana na baadhi ya changamoto ambazo zilikuwepo. Mojawapo mimi nilikuwa ni mwanafunzi na ukilinganisha mimi ndo kama msimamizi. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda shuleni, ilikuwa inanichukua muda labda nisome vitabu and then tulikuwa tumekaribia mitihani. So hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. So kwa sasa hivi nimemaliza shule and najihisi kuwa na unafuu kidogo, ndo maana nimeanza tena kwa ubora zaidi ya hapo nilipoishia.
So guys, kama mnavyosikia, kaka yenu anasema kwamba alikuwa busy kama mnavyojua hizi nchi za Ulaya, kwa sasa ameamka tena. Kwa zidi kufuatilieni akaunti yetu ya MBL TV online na msisahau kusubscribe, share na kulike comments and tuende kuzungumzia movie sasa ambayo mmefanya leo. Ni changamoto gani ambazo mmekutana nazo pamoja na wachezaji ambao mmecheza nao hiyo movie au hizo movie?
Changamoto mojawapo ni ya kupangilia muda. Unakuta siku ambayo mmepangilia labda kufanya baadhi ya vipande vya movie inaingiliana na changamoto zingine tofauti na mlivyokuwa mmetarajia. And then changamoto nyingine ilikuwa ni ya mtu unaambiwa ufanye hiki, lakini labda unakuwa uko comfortable ukifanya kulingana labda mtu unafikiria nani jamii yetu itakuonaje, vitu kama na hivyo. And then nyingine ilikuwa ni ya kucheka, unakuta mtu unakuwa serious and then mwingine akifanya jambo fulani ambalo wewe utahisi ni cheko, aidha ni comedy, unajikuta unacheka and then inabidi kurudi mara kwa mara, so muda ulikuwa unatuacha pia.
Okay, vizuri sana. So nahisi kwamba kwenye movie kuna changamoto nyingi sana. Lakini vipi umecheza sehemu gani kwenye movie zote mbili?
Movie ya kwanza hiyo ya Trust, True Love Never Ends nimecheza kwenye nafasi nzuri tu. Mi nahisi itakuwa vyema sana kama wataangalia movie ndo waelewe kwamba nimecheza nafasi gani. Na hii ya pili pia sijapendelea sana kuongelea nimecheza sehemu gani, lakini ni vyema sana watazamaji waende kutazama movie na waone kwamba nimecheza nafasi gani. Lakini nafasi nzuri tu na nahisi nimeitendea haki.
Okay, vizuri sana. So hiyo nafasi watu wengine ambao watatazama movie hizo au movie hiyo wanapoiona labda haitakuletea shida kwenye jamii ambayo unatazama au kwenye vitu vingine like mpenzi nini?
Mimi kuangalia zaidi sana jamii inanitazamaje, sidhani kama najiwekea nguvu sana, lakini nahisi nimefanya kile ambacho mimi nilitakiwa kufanya. Kwa kama jamii itanionaje, basi naweza kujifunza kupitia kile ambacho watakiona, nikajifunza kwamba kumbe hapa nilitakiwa nifanye hivi. Kama nitahisi kwamba ni muhimu kufanya hivi. Lakini kama haitakuwa na umuhimu, basi naweza kuchukulia poa.
Okay. So twende kwenye nafasi ya mpenzi wako akiona je?
Mpenzi wangu mara nyingi huwa namtaarifu kila anachokifanya. Kwa hiyo anajua nafanya kitu gani kwa muda huo. Kwa hiyo sidhani kama kwake kuna shida yoyote, Sababu anajua anafanya nini na huwa anamwambia yani kila kitu kabisa. Kwa anajua.
Okay, vizuri sana.
Mm.
So nafasi ambayo mwenzako alicheza ambaye mlicheza naye labda au watu wengine ambao mlicheza nao, hizo nafasi je, ziko vizuri kwenye jamii ambayo inatutazama?
Mm.
Na ikitokea labda mmoja akiongelewa mazungumzo mabaya ya jamii na akakasirika, wewe utaichukuliaje?
Kiukweli hilo naweza kulielewa kwa sababu kila mtu ana moyo wake. Namna ambavyo mimi naweza kupokea jambo sio namna ambavyo mwingine atalipokea. Na hivyo ulivyosema kwamba mtu niliyecheza nao, watu niliocheza nao wakilichukulia labda wakilichukulia serious na kuwa na hasira na nini, basi utakuwa ni muda wa kuwasiliana tujue nini cha kufanya. Nafikiri ni vizuri sana tukawa na mawasiliano baada ya kuona mtazamo wa watu.
Na mnapowasiliana afu akatoa maamuzi labda siwezi kuendelea au like nimesitisha ya mambo, wewe kama wewe au nyinyi kama nyinyi mnaweza mkafanyeje na ni pengo gani ambalo mnaweza mkabaki nalo kwenye kundi yenu labda?
Mhm. Kwa kweli kwenye kundi letu, mi siwezi kutamani mpoteze mtu kwa sababu naona wote wanafanyia, yani wanaipatia 100% kwa kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Kila mmoja anasimamia nafasi yake na anacheza vizuri, kwa hiyo siwezi kutamani kumpoteza mtu kwenye kundi letu. Lakini inatokeaga like mtu unapanga hivi, mambo yanakuja tofauti. Kwa hiyo ikitokea labda mtu anataka kuondoka kwa sababu watu wamemchukulia tofauti, sijui amemuongelea sana, sijui hivi na hivi, basi itabidi nikubaliane na matokeo na nahisi kwamba itakuwa imetuacha kwenye pengo na tutajaribu kutafuta wengine ambao watapatikana, lakini nahisi kikosi ambacho kipo sasa hivi kinafanya kazi vizuri.
Okay, vizuri sana. So kwenye movie zote mbili mmecheza, tuseme kwanza kwenye movie ya kwanza mmecheza watu wangapi?
Kwenye movie ya kwanza kutokana na uhaba wa watu tulikuwa watu kama sita hivi, and then hii ya pili ni watu kama nne hivi, so iko hivyo.
Okay. Unahisi hao watu wanatosha au ndo vile labda mmekosa watu wengine?
Mara nyingi sana tunafanya movie zinazolingana na wingi wa watu ambao tunao kwa muda huo. Tukiwa watu full like watu 10 itatubidi tufikirie nini cha kufanya ili kila mmoja aweze kupata nafasi. Lakini tukiwa watu watatu ikitatokea hata siku moja utafanya movie ya mtu mmoja kwa watu wasishangae sana kwa hilo. Kwa hiyo tunaangalia watu ni wangapi, alafu tunafikiria nini cha kufanya ili kila mmoja apate nafasi.
Okay, vizuri sana. So wale ambao wanatamani kazi yenu na wanataka kujiunga na nyinyi kwenye mambo ya movie, una lipi la kuambia?
Ni jambo nzuri kwanza waanze na kusapoti and then hatujaweka mikakati yoyote ile kuhusiana na mtu kujiunga au kutokujiunga, lakini bado tunalifikiria hilo swala. So mtu ambaye ana nia anaweza kutujia and then tutajua nini cha kufanya.
Okay, vizuri sana.
Mm.
So guys, nadhani mmesikia kaka yenu alivyosema. Msisahau kusubscribe channel yetu ili kupata mambo mazuri mazuri na mambo mengine zaidi mtakuja kujua huko mbele zaidi. So mkae mkao wa kula, kuna movie kwa ajili yenu, movie zote mbili na zina mafunzo mazuri. Kwa yule ambaye atatega sikio na macho yake kuyatazama kwa umakini, basi atapata fundisho kwa hizo movie zote mbili. Lakini kwa yule ambaye atatizama pasipo kuwekelea mawazo sana, basi ataona haina umuhimu mbele yake. Lakini ni movie nzuri ya, na labda kutatokea changamoto nyingi ambazo mtaziona kama hivyo, sisi bado wanafunzi wa mambo ya movie. Kivyovyote vile tuseme kwenye kushoot, kwenye idea like labda kuna mambo ambayo tungetakiwa kuongeza ili kuweka movie yetu vizuri, lakini kwa sababu bado tuko wageni, kwa mambo bado ni magumu. So mtuelewe hivyo na taratibu taratibu tutafika malengo. Asanteni sana.